Leo nakuletea hii hapa hii rangi nyeupe. Kwa nyinyi mnaofuatilia chaneli yangu toka mwanzo, mlishie kufuatilia rangi nyekundu na maana yake na nini asili ya rangi nyekundu na kwa nini nyekundu. Kwa nini nakuta mtu anatumia rangi nyekundu? Inatumika wapi na wapi? Kwa nini bendera inakuwa nyeupe? Nyekundu, zile rangi zina maana yake. Maana yake ni nini? Rangi nyeupe. Leo tuko na rangi nyeupe. Ni inapaswa kutumika wapi zaidi? Ni wapi ina mata zaidi ikitumika? Hii rangi bwana, tuizungumzie kwa ufupi sana, japo ina historia ndefu sana rangi nyeupe. Tukianza kuzungumzia rangi nyeupe hapa tutazungumza mpaka kesho kutwa, bado hatujamaliza kuizungumzia rangi nyeupe. Ndio leo tutadili nayo. Kwa kuambia kwamba somo la rangi nitalileta sana kwa wale watazamaji wa Nditi Online TV. Somo la rangi nitalileta sana tu. Huu sio mwisho, ni mwanzo. Rangi zote utazijua historia yake na kwa nini zinatumika. Hii rangi ni maarufu sana kwa sababu inaonekana kufanya vizuri kwenye theluji, chaki, hata maziwa ni meupe pia. Unaona? Unaona, na rangi ambayo inakuwa ni kinyume, ina upinzani wa jadi. Yaani mpinzani wake wa jadi ni rangi inaitwa nyeusi. Nyeupe na nyeusi ndio rangi ambazo hazielewani. Lakini rangi ambazo pia zinapendeza sana ukiziweka kwa umoja wake kwenye chombo chako, kwa mfano gari au jezi. Jezi nyingi nyeupe wanakuwa mbadala wake ni nyeusi. Zinapendana sana, lakini zina uadui sana. Nyeupe na nyeusi hivi ni zina ubishani mkubwa sana. Kutoka nyeupe basi rangi mbadala ni nyeusi. Sasa leo tunazungumzia nyeupe peke yake. Hii rangi bwana ina historia ndefu sana. Unaona? Ina historia ndefu sana. Imekuwa ikionekana kufanya vizuri sehemu nyingi sana ya vifaa ambavyo vinatengenezwa duniani. Rangi nyeupe inafanya vizuri. Sasa tunazungumzia hii rangi ilianzia wapi? Matumizi yake ya mwanzo kabisa. Tuanzie kule Misri ya kale na Roma ya kale. Makuhani walivaa nguo nyeupe wakiwa wanamaanisha ishara ya usafi. Makuhani wa Rumi walivaa nguo nyeupe wakimaanisha usafi. Lakini katika zama za Renaissance, kuna wasema nyati akionekana rangi nyeupe au kondoo mweupe ilikuwa ni dhabihu safi katika mambo ya kiroho, spiritual. Yaani wale wanaoamini mambo ya kiroho wanasema kondoo anatakiwa atolewe kafara, ikimpendeza Mungu basi awe mweupe. Ni rangi ya kifalme, rangi ya kutawala kwa upande wa Ufaransa. Ufaransa waliamini ni rangi ya ufalme. Ufalme lazima uonekane unaakisiwa na nguo, vitu vyeupe. Unaona? Usiweze kutumia tu rangi bila kujua maana yake. Sema tupende rangi basi ujue maana yake nini. Lakini kuna watu wa Bolshevik, yani wa Bolshevik walikuwa wanaitwa hivyo wale watu wana mapinduzi, viongozi wa Kirusi wale. Wakati vita vyenyewe kwa wenyewe vilianza mwaka 1917 mpaka 1922. Unaona, waliipinga sana rangi nyeupe. Rangi moja ya ajabu ajabu, hawakuona kama ina maana kwao. Mahekalu ya Kigiriki na mahekalu ya Kirumi yalikabidhiwa marumaru nyeupe. Kuanzia karne ya 18 pakatokea pia usanifu mkubwa sana wa kuzipa nafasi zaidi hasa kwenye majengo meupe. Ikaonekana makanisa ya kale yalitumia sana rangi nyeupe. Mara nyingi unapoyaona yalitumia rangi nyeupe. Majengo ya serikali mengi yalitumia rangi nyeupe, hasa Marekani. Unaona? Hata ile ikulu ya Marekani inaitwa White House, maana yake ilipigwa rangi nyeupe. Unaona? Kama ishara ya usafi. Kwa mtawala pale lazima aonekane kuwa ni msafi. Kulingana na uchunguzi wa Ulaya na Marekani, rangi nyeupe ndiyo rangi ambayo mara nyingi huhusishwa na ukamilifu, wema, uaminifu, usafi, mwanzo mpya, kutoegemea upande wowote na usahihi. Nyeupe ni muhimu katika dini, karibu dini zote ulimwenguni. Papa anavaa, wa Katoliki anavaa nguo nyeupe. Lakini imeingizwa rasmi mwaka 1566 ndo alianza kuvaa nguo nyeupe Papa 1566 kama ishara ya usafi na dhabihu njema. Lakini katika Uislamu pia kanzu nyeupe ndio inamaanisha zaidi kuliko kanzu ya rangi yoyote ile. Unaona? Kanzu ni nyeupe ndio inaleta maana, au barakashia nyeupe inaleta maana. Katika dini ya Shinto ya Japani wanavaa mahujaji nguo nyeupe, ikiwa ni tamaduni ya magharibi ya Japani huko. Unaona? Ni rangi ya kawaida sana kwa wale watakatifu au watu wenye kupenda mambo ya usafi. Lakini pia ubikira, yani ubikira, binti anayeolewa sharti Avae shela nyeupe. Lakini sasa hivi bibi harusi yoyote yule anavaa shela nyeupe, lakini hauruhusiwi kuvaa shela nyeupe ikiwa wewe sio bikira. Unaona? Sasa hizo harusi za siku hizi mtu unaolewa sio bikira, alafu then unavaa nguo nyeupe au shela nyeupe, ni kosa kwa bibi harusi kuvaa shela nyeupe. Ilikuwa inavaliwa kwa mabikira peke yake katika tamaduni za Asia karne ya zamani. Siku hizi nadhani unaweza ukaolewa tu na bikira ukavaa, una lakini ukavaa hiyo kitu bila kujali. Unaona? Sasa sioni kama akizingatia, lakini lazima avae nguo nyeupe, shela nyeupe, hakikisha ukiwa bikira. Kama sio bikira utatafuta tu shela rangi nyingine, lakini isiwe nyeupe. Bwana, tukutane wakati ujao. Mimi ni Silas Faustin Nditi. Endelea kutazama channel hiyo hapa ya Nditi Online TV. Wakati mwingine tena.